Filamu inaanza kutuonesha mchizi mmoja ni tajiri sana hapa Nigeria. Huyu mwana anaitwa Leonard. Sasa akawa ameweza kumtafuta dada ambaye alilala naye usiku, hajamuona. Kila akienda kumtafuta huko hayupo. Anamkuta kujikoni. We, mbona umevaa shati langu? Dada akasema, kwani ni kosa kuvaa shati la mpenzi wako? Msela akabaki anashangaa tu hapo. Msela akasema, kumbe unijui eh? Hebu sikia, kabebe kila kitu chako ondoka humu kwangu. Akaa anamvuta pale bidada. Lakini bidada hataki kusikia. Lakini Leonard, nataka unioe. Nani akuoe malaya we, kwenda huko.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Sasa muda sio mrefu mlango kagongwa, aenda kuufungua ni mamake mzazi. Mama, huyo ni nani sasa? Mama akasema huyu ni mfanyakazi mpya. Lakini mama, mimi simtaki huyo. Ah, umtaki nini? Nimekwambia mama, mimi simtaki huyo mfanyakazi. Mama akamwambia, hebu sikia Leonard, mimi ni mama yako. Yaani huyu utake usitake atakaa hapa. Mama, kwa unataka kuniambia nini? Nimekwambia hivi, huyu ni mfanyakazi wako atakusaidia wewe. Yaani ukatae usikatae. Msela pale akabaki anashangaa tu. Mama anamshushia maneno makali akiwa anamwambia kuwa atamsaidia kazi za ndani. Sasa anakuja kumuuliza, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Ogene, ni dada wa kazi ambaye nimekuja kukusaidia hapa. Msela akasema, oh, vizuri. Unajua sana kuongea eh? Ndio, sio kuongea tu, hadi ngumi nazipiga. Mama, sasa huyu ni mfanyakazi wangu au ni bondia? Mimi usimtaki mama, mrudishe huko kwa kijijini ulikomtoa. Mama akasema, mwanangu, huyu ni mfanyakazi tu. Ndio, usimuona nimekuja na mizigo yote kutoka mbali kuja kufanya kazi hapa, siwezi kurudi kijijini. Mama akasema, usijali bwana, hayo maneno tu ya mtoto wangu, wewe endelea tu na kazi sawa? Haya mama, mimi naendelea na kazi. Sasa mida mingi ya usiku, mama sikia, mimi simtaki huyu dada wa kazi. Sikia mwanangu, huyu atakusaidia kwa sababu wewe unaishi na mlinzi tu, lakini huku ndani kuna mambo yakiwa yanaendelea, mlinzi hawezi kuyaona. Mama, lakini hebu nikwambie tu, nitatafuta kwenye kampuni nyingine, nitafute dada mwingine, sio huyu wa kijijini, maana anaonekana ni mshamba tu. Mzigo unatudondosha asubuhi ya leo. Msela akaa anaongea na simu huku anakunywa maji nini. Sasa wakati anapita hapo akatupa kopo pale chini. Bidada akamwita, we mjomba, sikia, hebu okota ile kopo. Mwana akasema, wewe anakutafuta baadaye. Nimekwambia hivi, okota ile kopo. Wewe, mimi ni bosi wako. Ndio, mimi nafanya usafi, wewe unatupa kopo hapa. Msela akabaki anashangaa tu hapo. Leonard akampa onyo, akamwambia siku nyingine ukinisemesha hivyo na kisha na kusimamisha kazi. Ah, unajifanya mjanja, tutaona na, mimi na wewe nani mjanja, we subiri. Mimi nipo tu hapa. Ngoma ngoja itanoga. Sasa leo mida usiku Msela kama ameandaliwa hapo chakula. Ogene, hebu niletee maji ya kunywa baridi. Akaa anamletea pale maji. Msela akamwangalia, vipi maji tayari? Hebu njoo njoo njoo. Haya maji gani? Mbona maji ya moto haya? Nimekwambia nataka maji ya baridi, unanipa ya moto. Samani bosi. Samani ya nini? Nimekwambia maji ya baridi. Ndiyo, najua. Basi hebu ngoja nikakuwekea kwenye freezer. Yaani akawa anamfanyia tu vituko hapo. Oya, mida mingi hapa bidada anataka kwenda kufua nguo. Sasa akiangalia hapa anakuta nguo za watoto wa kike zinanuka vibaya mno. Hizi nguo vipi za tofauti wewe ndo unavaa? Mwana akasema ona nitania. Mimi navaa nguo za kike kivipi? Mbona unaniambia hivyo? Hebu sikia. Haya, ondoka, sitaki tena unisaidie kufua nguo. Sasa mida ya usiku ya leo Msela amekuja na pisi. Bidada akamwambia, sasa wewe ni nani? Msela akamwambia, wewe sikia, kwani hujui huyu ni mwanamke nataka nimzagamue. Ah, wewe dada unauliza kama nani? Wewe dada wa kazi tu. Sikia, wewe ni dada wa kazi, usiniulize maswali mengi eh. Alafu siku nyingine mimi na ufunguo. Usina nisubiria wewe unalala. Oya, twende kuzagamue. Aise, utajiri malaya huyu. Siku zikazi zinaenda na leo hii amekuja na pisi tena ile ile, anakuja kuizagamua mchana mchana. Oya, tupande juu basi tukalane huko. Basi unaambiwa kwamba mchizi akaweza kumtafuna kitumbua dada wa watu. Na hapa dada akasema mimi nataka unioe. Msela akasema ah, kuoa mimi sitaki. Sasa dada anajiandaa kuondoka zake, mara mlango unagongwa. Nani anayegonga mlango huyu? Huyu dadako wa kazi vipi? Mbona haeleweki yani? Jamaa akasema nenda kamfungulie bwana. Anakuja kufungua hapa. Sasa anakuja huyu dada anasema, we vipi? Ah, fresh tu. Niambie, we ni nani kwani? Ah, mimi ni mpenzi wa Leonard na nimekuja hapa kwa ajili ya kuzagamua. Na we ni nani? Mimi mwenyewe ni mpenzi wake. Kwa hiyo kumbe na wewe unatembea na mpenzi wangu. He, sasa hawa wote wanauza baa kule. Yaani ni marafiki. Kwa hiyo wanajikuta wanatembea na mwanaume mmoja. Sasa valangati kana tokea hapo. Msela akilewa anamchukua huyu huyu. Msela anakuja hapa kuachanisha, so akadondoka. Hawa akamuona. Walichoamua kukifanya ni kukimbia tu. Yaani hawa dada hawana hata msaada wowote ule. Wakamcheki mwamba, wakakuta amelala pale. Kila mmoja akajichenga na kitu chake, mwingine TV, mwingine remote, hivyo tu. Sasa dada anarudi zake kutoka sokoni, anamkuta bosi wake amelala hapo. Bosi, bosi, amka bosi, bosi.
Tafadhali usife bosi, hakuna kunilipa mshahara jamani. Mlinzi, twende tumpeleke hospitalini. Akamwita mlinzi akampeleka hospitalini. Daktari, kwa hiyo vipi? Daktari akasema huyu mtoto wako ameparalyze tena, angeweza kupoteza maisha bila kuokolewa. Mama akashukuru sana, ila akamwambia lakini huyu mtoto wako ataweza kutembelea tu kiti. Kupona kwake anatakiwa anywe dawa za kutosha, maana misuli yake yote haifanyi kazi. Kwa hiyo hakikisha anafanya mazoezi ya kutosha. Mama akaweza kulala hospitalini hapo hapo. Mapema hii asubuhi akawa na usingizi wa kutosha. Kila akimwangalia mtoto wake basi akawa amepitiwa na usingizi hapo. Unaambiwa kwamba mama anampenda sana mtoto wake. Alikuwa akimwambia, lakini mtoto alikuwa asikii chochote kile kuhusu mama yake. Sasa mama atafanya nini? Basi mama kwa sababu anampenda akawa anamfunikia pale nini. Si unajua msela leo ameruhusiwa kurudi nyumbani. Hapa anakuja dada wa kazi akamwambia, sikia bosi, twende ukanywe dawa. Twende basi, nimekuandalia na chakula. Mwana akasema hapana, mimi siwezi kunywa dawa kwa sasa. Sikia, daktari aliniambia kuwa nikusisitize unywe dawa. Ndiyo najua ni wajibu wangu, sio wajibu wako wewe, mimi ndo bosi. Ah, we bosi, sasa mimi nitakulazimisha tu. Akamshusha huko kibabe. Sikia, we Ogene, sitaki kula mimi. Ogene akasema pumbavu, utakula tu. Hauna cha kunifanya kwa sasa, we ni kilema. Kwa mwisho wa siku, kabla movie yetu haijaendelea, kuna mchongo nataka nikupatie hapa mwanetu. Je, unafahamu siri ya afya yako? Wanawake wengi hupata mimba bila kutarajia, huku wengine wakihangaika kupata watoto kwa kutojua siku zao sahihi za rutuba. Sasa ondoa hofu kabisa mwanetu, tunakuletea Smart Woman app ya Kiswahili ya kufuatilia mzunguko wako, kujua siku zako za hatari na kujilinda na aibu ya kuingia hedhi ghafla mbele za watu. Ingia sasa Play Store, search Smart Woman app na udownload bure kabisa. Link ipo kwenye description, mstari wa kwanza kabisa. Pakua leo na sasa tuendelee na movie yetu. Unaambiwa mshikaji akalishwa kinguvu, analetwa huku kuja kulazwa kitandani, akasema niache mimi nitaenda mwenyewe kulala. Msela akawa amefika hapa, anatamani kweli kujilaza hapo. Mwisho wa siku msela anashindwa kabisa, ise nguvu hana, anaishiwa. Unajua nini? Msela ameparalyze miguu, kwa hiyo hawezi tena kujibeba. Bidada anakuja kumwambia boss, nini shida? Akasema nilikuwa nataka nilale hapo. Anataka kumshika. Bidada akasema wewe mimi nakushika nikupandishe hapo. Mwamba akasema hapana, usiniguse mimi, niache. Niache nimekwambia, wewe niache. Akamsukuma huko. Pumbavu wewe, unamgusa nani hivyo? Mtoto wa kimaskini wewe. Mwana anadharau huyu. Bidada akasema kwa mimi nakusaidia wewe utaki eh? Sasa sikia, utalala hapo hapo mpaka kesho asubuhi patakapopambazuka. Mwana wetu akabaki tu anashangaa hapo. Bidada kisha akawa anajichenga hapo. Mwana akabaki tu analia. Oya, huwezi kuamini, akaweza kulala kwenye sakafu aisee. Mapema hii asubuhi bidada anataka kumtembeza mtaani kama daktari alivyosema. Akasema, nataka nikutembeze mtaani. Hapana, mimi mtaani sitaki kwenda. Watu wanione kama kilema na wale mademu zangu wakiniona je, hebu nirudishe ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku, siku zikawa zinaenda, mwana amekuja hospitalini kwa ajili ya kuangalia vipimo vyake anaendeleaje. Daktari akawa anamgusagusa hapo. Vipi, umesikia maumivu yoyote yale? Msela akasema nimesikia kwa mbali kabisa. Mwana akasema hivyo ndivyo inavyotakiwa, kwa hiyo sio muda unaenda kupona. Yaani hapo msela huko kote hakufanya kazi, kwa hiyo hata kuzagamua hana uwezo. Yaani msela ni kama amepigwa na kitu kizito hivi. Mama akanauliza, kwa hiyo daktari, hakikisha unafanya kwa uwezo wako wote uliosomea ili mtoto wangu aweze kupona. Daktari akasema usijali. Baada ya vipimo, daktari anamwambia mtoto wako tumegundua kuwa sio siku nyingi ataenda kusimama tena, hali yake inaenda kurudi, lakini azingatie tu mazoezi. Mama akashukuru sana pale, maana daktari alimwambia kuwa yani usimamizi wake kwa sasa uko vizuri. Anayemsimamia Mungu ambariki ni nani? Ni dada wa kazi. Daktari akasema I say, huyu ana moyo sana kujitolea. Hapa amerudi nyumbani, mama akamwita Ogene. Ogene akana kuja hapo. Abe mama. Najua mama ni majukumu yangu. Mama akasema nashukuru sana mwanangu, hebu Mungu akubariki sana, maana wewe umepigana kwa ajili ya kumsaidia mtoto wangu. Najua tu sio kwa ajili ya pesa. Sawa mama, najua pia mambo unayoyapitia wewe. Haya mwanangu, ngoja mimi nikapumzike. Haya. Sasa mida mingi ya usiku msela akawa anakunywa pombe hapa. Ogene akamwona akamwambia, boss, unakunywa pombe? Hebu leta hiyo glasi. Msela akasema, niache ninywe. Hapana, haiwezekani unywe. Kwa nini unaniambia hivyo? Akamwagia pale. Kisha mwana akamwambia, wewe kwangu ni mtumwa tu. Mimi ni mtumwa eh? Hebu sikiliza Leonard, mimi kwako sio mtumwa, mimi ni mfanyakazi wako tu. Mdau mama anashuhudia tukio nzima hapo. Mwana akasema kama vipi ondoka? Ndio, hapa naweza nikaondoka. Wewe unafikiri kuna kitu gani hapa cha kunitisha mimi?
Jumba lako la kifahari hili, eh? Kwa unaweza ukajidumia, eh? Sasa sikia, tafuta mwanamke mwingine, usiku huu mimi naondoka. Mwisho wa siku bidada akajichenga. Asubuhi mapema mshikaji amejikojolea. Mama anakuja kumuuliza, umeona sasa nani atakayesafisha kinyesi chako hicho? Msela akasema, ah mama samani, kwa unataka mamako nije nisafishe hapa wakati dada wa kazi alikuwepo, eh? Kwa hiyo mwisho wa siku mwana akasema mimi namuita dada mwingine, akamtafuta dada anayemjua. Dada akasema mimi ni professional kabisa wa hii mambo, naitwa Annabel, nishaifanya kazi na viongozi wengi wa hii nchi ya Nigeria, kwa hiyo niko vizuri. Na mama akasema da, haya sawa, karibu sana mwanangu. Mama, nilikwambia mimi nataka professional kama huyu. Sasa huwezi kuamini, leo mama anakuja usiku, bidada anaangalia TV mida mingi ya usiku saa 8. Wewe mpaka sasa hivi unaangalia TV, yani ujisafisha humo ndani na ujosha vyombo. Kwa hiyo inakuwaje toka mchana na kuangalia tu hivi, ndio professional wako? Haya, mimi naenda kulala, tutakutana kesho asubuhi. Bidada akasema ha, sawa, kumbe kesho asubuhi unaondoka. Oya, mapema hii asubuhi unaambia mshikaji hapa anataka kwenda uani, akamwita Annabel, Annabel, lakini Annabel wapi na wapi haitiki, ni kama hayupo kabisa. Msela akawa anajisogeza, kwa bahati mbaya akadondoka. Ha? Noma sana ise. Unaambiwa kwamba mchizi alivyodondoka chini akawa anajaribu kujisogeza kwenye kiti labda ataweza kujinyenyua mwenyewe, lakini wapi aise. Mwisho wa siku anataka kufanikiwa, huwezi kuamini, kiti kile kikasepa aise, na yeye hawezi tena kujisogeza. Mzigo unatudondosha huko chumbani, kumbe Annabel alikuwa chumbani huko yuko live TikTok. Jamani, aise, nimekuja kwenye mjengo mzuri wa kishua aise, hebu tap tap hapo, alafu nitumieni hiyo zawadi ya Simba jamani, na makopakopa hayo jamani, pigeni pigeni hapo. Sasa kwa bahati nzuri muda huo huo bi mkubwa anaingia kwenye chumba cha mtoto wake, anamwita Leonard. Oya, Leonard hayuko sawa. Mama anapiga kelele ili akimbize hospitalini mara moja. Basi unaambiwa kwamba mama aliweza kumpeleka mpaka hospitalini. Daktari anampima, anamuuliza mama, vipi tena, mbona kama ndo hali yake imerudi tena upya na sasa hivi imekuwa ni kali kabisa, inawezekana asije akapona. Ah, sielewi kwani shida nini daktari? Daktari akamuuliza, vipi aliyekuwa anamuuguza yule yuko wapi? Mama akasema, ah, yule alishatimuliwa. Daktari akasema hilo ndo tatizo, huyu anayemuuguza sio. Moja kwa moja mama anakuja kumfukuza Annabel hapa. Annabel, hebu beba vitu vyako ondoka. Mama tafadhali, nimeshaambia watu kwenye TikTok kama hii nyumba ni ya kwetu. Oye, hebu niache wewe mlinzi. Mlinzi akasema nisije nikakosa kibarua bwana mrembo, hebu twenzao. Akaweza kumfukuza pale. Sasa Msela anakuja kupewa hapa dawa, anaambiwa kwamba anywe. Msela akanywa dawa na mama anaweka vizuri mazingira ili Msela apate msosi. Sasa mshikaji akawa anajuta hapa kwa sababu ameshaanza kumkumbuka bidada. Kumbuka Msela wakati bidada yupo alikuwa anapata raha za kutosha ese. Na hapa nakumbuka siku ya kwanza alivyomfukuza kwamba yeye ni mchawi. Mwisho wa siku anakumbuka na alivyomwambia kuwa yeye ni bosi, yeye ndo kila kitu hapa duniani. Msela alikuwa analingia pesa zake ese. Mwisho wa siku anakumbuka hata dada alivyotaka kumsaidia akamfukuza pale. Kwa hiyo Msela akaweza kukumbuka kila aina ya tukio ambalo lilimtokea ese. Sasa Msela wetu akaa anawaza hapa. Leo asubuhi akamwita mama yake, mama tafadhali, hebu naomba nisamee tu, pia naomba kaniombee msamaha kwa kina Ujini. Anasema Ujine sijui sasa hivi kama atakubali, hebu twende kwanza ukapumzike, mimi nianze safari kuelekea huko. Akawa amempeleka mpaka ndani huku. Mtoto akamwambia mama, tafadhali unaweza ukaenda hata leo, lakini nikwambie tu nipo lazi kutubu kwa sababu nilimtendea unyama. Mama akasema ni kweli mwanangu, uliweza kumtendea unyama. Mama, kwa hiyo unaweza ukaenda hata leo? Mama akasema naomba niende kesho, maana leo nimechoka. Mtoto akawa anamuomba msamaha mama pale kwa sababu aliyoyafanya amejuta. Mama akawa amekuja hapa, mwanangu, mtoto wangu anakuomba msamaha. Ugene akasema hapana mama, mimi sitaki. Yaani alikuwa ananiita mimi jambazi, siwezi. Sasa leo mchizi amekuja mwenyewe hapo. Ugine anauliza, nini kimekuleta kwa mtumwa? Sikia, ongea naye vizuri tu, mimi nataka niwapishe mzungumze. Sawa mwanangu? Sawa. Mama akawa amewapisha pale. Ogene, tafadhali, hebu naomba nisamee tu. Mimi nisha kusamee, lakini unawezaje ukamwomba mtumwa wako msamaha? Msela pale akajingatangata, lakini bidada akamwambia ndio hivyo, mimi siwezi kukusamee kwa sasa wala sitorudi kwako tena. Mimi sitaki kuwa mtumwa. Kwa hiyo bidada akakataa hapo. Oya, Msela akamwambia sawa bwana, akawa amesepa. Siku mbili za mbeleni Msela amerudi zake mjini, na leo hii hapa huwezi kuamini ese. Bidada Ogene ikabidi tu aje hapa, akamwambia bosi, nimekuja kwa ajili yako. Msela akashtuka, Ogene.
Ogena akatabasamu, bosi, naona kichwa ulivyokonda aisee, kichwa chako kimepungua, angalia jinsi ulivyo, sijui kuna manyanyaso ulikuwa unayapitia. Mwana akasema aisee, nashukuru sana kwa kunisamehe, pia niko hapa kwa ajili yako. Sasa bidada akasema ndio, mimi nipo hapa kwa ajili yako, nataka tuanze mazoezi leo leo, hamna haja ya kuchelewesha, jiandae twende mazoezini, sawa? Mwana akasema sawa, haina shida, ngoja nijiandae twende mazoezini. Oya, unaambiwa siku hiyo hiyo bidada hakutaka kuchelewesha, akaanza kumfanyisha mazoezi mchizi, na leo hii hapa akamwambia kuwa atamtembeza kila mtaa, yani mtaa ambao alikwenda kununua malaya ili wamuone. Kwa msela akasema sawa, chochote kile utakachokifanya mimi kwa sasa hivi niko tayari, yani sipingani na wewe kabisa. Basi msela wetu akaanza kutembezwa hivyo. Baada ya miezi mitatu msela akawa anajisikia vizuri, hata ukiminya vidole anasikia ganzi. Vipi hapo? Unajisikia vizuri? Nataka leo usimame kwa uwezo wako, sawa? Umeona eh? Nimekuombea na nataka wewe usimame kwa uwezo wako, sawa? Hicho kiti sitaki tena ukitumie. Basi msela akawa anasimamishwa pale. Sasa majibu yanakuja kwa mama hapa kuwa mtoto sasa hivi anaendelea vizuri, kwa hiyo atapewa tu magongo, maana hali yake kwa sasa inaonekana imerudi kwenye hali ya kawaida, ila tu ni kidogo tu ili kujikavadi. Mama akashukuru sana pale, akamwambia daktari, Mungu akubariki. Huku nyumbani unaambiwa kwamba msela wetu anaanza kutembelea magongo, ameshapona. Bidada akamwambia kwa sasa uko vizuri. Mwana akamuomba kuwa kama vipi amuoe wafunge ndoa. Bidada akasema usijali, mimi nipo hapa kwa ajili yako, maana hili jimbo liko wazi. Kweli kabisa. Bidada akasema ni kweli. Basi kuanzia sasa hivi hawa wanakuwa wapenzi, na mwana anatangaza kabisa hapa kuwa huyu ndo atakuwa mke wake wa maisha. Basi bidada anakubali, akamwambia ngoja nikakuandalie supu eh. Tembea tembea unifuate huko eh. Oya, sina cha ziada na huu ndo unakuwa mwisho wa filamu yetu hii hapa. Oya, full movie utaikuta pale YouTube Origi TV, utaikuta pale. Kwenye description hapo nimekuwekea full movie, utaenda kuitazama pale. Bwana, mimi sina cha ziada, naitwa DJ Panado na hii hapa inaitwa E5bits. Dondosha comment yako, usisahau kulike hii video na kucomment jamani. Comment zinakuwa ndogo aisee, alafu viewers wengi. Hivi wote mlio view kwamba mjapenda? Bwana, mnaniangusha. Hebu fanya kucomment hapo, alafu like, share, tuwe kijiji hapa, au sio?